Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amen. Ni washukuru sana kwa kuendelea kufuatilia masomo haya yanayoendelea katika viwanja hivi kwa muda wa majuma mawili. Na siku ya jana, kwa haraka haraka kulingana na muda wetu, tulikuwa na somo zuri sana, familia yenye furaha, na tuliona ya kwamba kama Mungu ambavyo alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, licha ya uharibifu kuingia, bado Mungu anahitaji familia zetu ziweze kuishi maisha yenye furaha. Lakini tuliweza kuangalia hatua ambazo ndoa nyingi hupitia. Tukaona hatua ya awali, hatua ya kati na hatua ya mwisho ambazo hizi kila ndoa zitapitia. Na tuliona ya kwamba changamoto, migogoro na misukosuko ni lazima itupate, maana kwa kweli tunaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ulioanguka. Na wakati huo tukiangalia hivyo, tuliona na changamoto hizo, licha ya kwamba kuna changamoto nyingi, lakini bado Mungu anahitaji tuwe na familia zenye furaha. Lakini swali linaweza kutokea ya kwamba yawezekana ikawa ni vigumu kumfahamu yule ambaye kwa kweli Mungu ndio alitamani niunganishwe naye. Sasa nawezaje kumjua yule ambaye Mungu kakusudia niwe naye katika maisha ya familia? Hili ndilo somo ambalo tutakwenda kuangalia jioni ya leo. Katika sehemu hii tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kutupatia hekima ya kufahamu namna ambavyo Mungu anatuunganisha, namna anatuunganisha, anavyotaka iwe familia katika ulimwengu huu. Nianze na kitabu kile cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa 4. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaeleza juu ya familia, na hizi familia zitakuwa ni familia zenye furaha. Mithali 12:4
Mithali 12 na aya ya 4, Biblia inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe.
bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Ndiyo, mwanamke mwema ni taji ya nani?
Ya mumewe,
Bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
mifupani mwake.
Tunaona kumbe mwanamke mwema huwa tunu kwa mume wake, huwa tunu kwa familia, ni taji ya mume wake. Hii ni kwamba kumbe ili familia ziwe na furaha ni lazima wapatikane wanawake wema katika familia zetu, lakini pia wanaume wema vivyo hivyo. Kwa hiyo mwanamke mwema anasema ni tunu, ni taji kwa mume wake, lakini pia yule aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
mwake.
Mithali 31:10.
Mithali 31 na aya ile ya 10, 31:10, Mithali, Biblia inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndiyo, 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 ndiyo. Nawezaje kumwona mke mwema?
Maana kima chake chapita kima cha marijani,
Maana kima chake chapita kima cha nini?
cha marijani.
Cha marijani. Nawezaje kumfahamu mke mwema katikati ya wanawake maelfu waishio katika ulimwengu huu? Ninawezaje kufahamu kwamba huyu ndiye hasa Mungu alikusudia niwe naye? Hili ni somo zuri kwa vijana, lakini hili ni somo zuri kwa wanafamilia, pia ni somo zuri kwa wazee, kushauri vijana juu ya familia zao, wanawezaje kumfahamu yule ambaye haswa mbingu zimekusudia. Katika sehemu hii tunaona jinsi ambavyo wanaume na wanawake wanatamani kufahamu ni yupi sahihi kwao, ni yupi ambaye atafanya familia yake iwe na furaha. Ikiwa ni mwanaume anatamani kufahamu ni yupi mwanamke atakayemfaa, ikiwa ni mwanamke anatamani kufahamu ni yupi mwanaume atakayemfaa. Lakini Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumjua? Mke mwema ni nani awezaye kumjua? Lakini pia anasema mke mwema hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Hebu tuangalie wazazi wetu wa kwanza, kwani walifanyaje kupata familia hizi? Walifanyaje? Walitumia mbinu gani? Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 21. Rudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 pale. Tuwaulize wazazi wetu wa kwanza, tumuulize Adamu, aliwezaje kumfahamu mke mwema? Aliwezaje kumjua ya kwamba Hawa alikuwa ndiye sahihi kwake?
Katika kumjua huko, katika mbinu hiyo ambayo aliitumia, basi yaweza kutusaidia. Tusomee msomaji Mwanzo 2:21.
Mwanzo 2:21 Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Ndiyo, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake. 22.
Mstari wa 22,
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu.
23, ndiyo, Adamu akasemaje?
23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke,
basi ataitwa nani?
mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndiyo. Katika sehemu ya kwanza, Adamu anapoletewa msaidizi, wakati mbingu zimemuumba Adamu, Biblia inasema Adamu alitazama viumbe vyote, akaona ikiwa ni wanyama basi ni wawili wawili, kila mmoja alikuwa na mwenzake. Adamu akaangaza kulia na kushoto, asimuone anayefanana naye. Mungu akaona hitaji la Adamu kuwa na msaidizi, lakini mbinu gani ambayo anaitumia kwa Adamu? Mungu anamlaza usingizi Adamu, na katika kumlaza huko usingizi anatoa ubavu mmoja, anamtengeneza kiumbe mwingine, anamuita Hawa. Mara Adamu anapoamka anatazama, anaona mwanamke ni mrembo sana, ni mzuri wa kupendeza.
Amen.
Alipomtazama akamtambua, akasema hakika huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu.
Yeah.
So, jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya kwa Adamu, na ndio kielelezo kwa familia leo, ni kielelezo pia kwa vijana wa leo. Mungu alimlaza usingizi Adamu, na kisha alipoamka akaonana na Hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hatua uliyoifikia ewe kijana ya kutamani kufahamu yule ambaye mbingu zimekusudia uwe naye, tambua ya jambo la kwanza ni lazima ulale usingizi, na kisha ukiamka umuone Hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Katika hatua hiyo haupaswi kutumia mawazo yako mwenyewe, unapaswa kuweka mawazo yako chini na matamanio yako chini na kuinua viwango vya mbingu, kuhakikisha kwamba mbingu zinakutafutia yule aliye sahihi kwako. Kaa pamoja, omba, muombe Mungu akusaidie, akupe ufahamu. Maana jana tulisoma ya kwamba kwa kuwa wanadamu wote wamechoka na kuchanganyikiwa, tena wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, vivyo hivyo na mawazo yetu na mitazamo yetu kuweza kuwafahamu wale walio sahihi yaweza kuwa yamefifia. Namna gani tutajua? Ruhusu Mungu anene katika hatua hiyo. Mruhusu Mungu akuchagulie. Kaa, omba, muombe Mungu akupe namna ya kumtambua. Na baada ya maombi mengi na baada ya kuinua viwango vya mbinguni na viwango vyako vikashushwa chini, utakapoinuka Mungu atakuonyesha yule aliye sahihi kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hatua hiyo ni hatua ya kwanza ambayo mbingu ziliitumia kwa Adamu. Vivyo hivyo ni rai yangu kwa vijana, ruhusu, amua kulala usingizi na Bwana anene na moyo wako, kisha utakapoamka umuone Hawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la pili ambalo linaweza kuwasaidia vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, kaa mahali sahihi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luka 19 mstari wa pili, Luka 19 mstari wa pili, tunakutana na kisa fulani ambacho kitatuongoza kuijua mbinu hii ya kukaa mahali sahihi. Luka Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa pili anasemaje?
Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 19 na aya ya 2, Biblia inasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Ndiyo, ndiyo, natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
mkubwa mmoja katika watoza ushuru.
naye ni tajiri.
Ndiyo, ndiyo,
Aya 3, Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu,
Kumwona Yesu ni mtu wa namna gani?
amuone Yesu, amfahamu ya kwamba huyo ni mtu wa namna gani,
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
lakini hakuweza kwa sababu ya umati wa watu, maana Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo.
maana ni mfupi wa kimo. Aya 4, akatangulia mbio
Ndiyo, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia hiyo.
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Aya 5, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi,
Ndiyo. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Aya 6.
Mstari wa 5 waishia tu hapo. Zakayo alipokuwa akimsikia habari za Yesu, alitamani kumuona huyo mtu ni wa namna gani. Na katika kutafuta kumuona, anasema Biblia inaeleza kwamba kimo cha Zakayo kilikuwa hakimwezeshi kumuona Yesu vizuri, maana Yesu alikuwa amesongwa na mkutano. Ndivyo ambavyo Zakayo alipotazama hiyo hali, akaitambua hiyo hali kwamba isingemwezesha kumuona Yesu. Hatimaye akakimbia akaenda mahali fulani ambapo anajua Yesu atapita katika njia hiyo, akapanda juu ya mkuyu ili Yesu atakapopita amuone. Ndugu na rafiki yangu, tunapata nini hapo? Jambo la kwanza, Zakayo alijua hali yake. Jambo la pili, alijua kusudio lake lisingeweza kutimia mahali pale. Kwa namna hiyo alitafuta mahali fulani ambapo pangemwezesha Zakayo kupata lile hitaji lake analolitafuta. Kijana, unapokuwa na hitaji la kumpata mwenzi wa maisha, tazama na kutambua, je, hayo mazingira yanaweza kuwezesha wewe kumpata yule aliye sahihi kwako? Yawezekana unahitaji mke mwema, unafikiri ni wapi utampata? Biblia inasemaje juu ya mke mwema? Yawezekana unatamani kufahamu yule ambaye utaunganishwa naye na unapita huku na kule. Yawezekana ni sokoni, umeona ni mahali ambapo, ikiwa ni kijana, umeona ni mahali ambapo mabinti wengi wanapita hapo, ukatamani hapo upate kumuona aliye mwenzi wako. Ikiwa ni hapo, basi nenda hapo, maana yawezekana ndipo utapata. Zakayo alipotambua ya kwamba hitaji lake lisingetimia pale, alitafuta mahali ambapo anaweza kutimiza hitaji lake.
Amen.
Tafuta mahali ambapo wewe kijana unaweza kupata hitaji lako. Ikiwa ni mwenzi wa maisha, mke mwema, tafuta mahali ambapo utampata. Ikiwa ni kanisani, tafuta mahali ambapo utampata. Ikiwa ni mgodini, kama umeona hitaji lako wewe na kwa viwango unavyohitaji unaweza kumpata mgodini, basi nenda hapo. Ikiwa ni kilabuni, kama unaona ni kwamba hitaji lako unaweza kufanikisha hapo, basi nenda hapo. Lakini Biblia inasema mke mwema atoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Mke mwema atoka kwa Bwana. Ikiwa kijana unataka mke mwema, anza mwenyewe kuishi maisha ya wema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa unatafuta hitaji lako, jiposition kwenye mazingira ambayo unaweza kupata. Unahitaji mke mwema, anza maisha ya wema. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamhitaji mcha Mungu, anza wewe kuwa mcha Mungu. Maana Biblia inasema kila mmoja atapata anayefanana naye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ikiwa wewe ni mlevi, tarajia kupata yule yule anayefanana naye, maana hawezi kukuletea shemasi na wewe unashinda kilabuni, migogoro isije ikawa mingi hapo. Basi Bwana anakuletea yule tu anayefanana na wewe. Ndio maana hata unapotumia mambo yako pale vizuri, na yeye hana hata shida, anaendelea na mambo na ndoa inadumu. Kwa hiyo tafuta yule ambaye unapotamani kumpata yule anayekufaa, tafuta mahali anapopatikana. Mke mwema atoka kwa Bwana.
Amen.
Bwana awabariki, ili wale ambao hawajaoa na kuolewa wakapate wenzi wao ambao mbingu zinatarajia na zinaona kwamba wataishi maisha yenye furaha.
Amen.
Mungu akubariki hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, katika jina la Yesu, amina. Tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya familia. Tuandae kwa ajili ya kuishi maisha yenye furaha katika familia hii, tunapojiandaa kukutanika katika familia kuu, katika makao ya amani mbinguni. Ndilo tunaomba kupitia jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.